Kitu ambacho nimeshaona hapa Marekani, ukikuwa nje ya Marekani kama hujaingia, ndo unakuwa unasikia maisha kule ni rahisi sana, kila kitu kiko poa tu, kiko poa, lakini ukishaingia ndo unakuja kukutana na migogoro, vuta nikuvute.
Yeah. Rahisi, yeah. Ni vitu gani ambavyo watu wanajua? Yaani kuna misconception gani? Kuna jinsi unajua Amerika, unawaza unasema Amerika ni sijui ni nchi gani? Eh?
Okay.
Hiyo misconception gani yenye unajua ambao ulifika hapo ukasema kwa miaka umeisha hapa watu hawajajua.
Kwa mara nyingi watu wakiwa Afrika wanadhani kwamba ukienda Marekani au Ulaya, cha kwanza wanaweka akilini ni pesa.
Yes. Yeah. Ehe, hiyo kitu.
Wanadhani pesa zinaota kwenye matawi ya miti.
Yeah.
Au unalala tu kwenye kitanda asubuhi unaamka, yani pesa zinasambaa kwenye kitanda.
Sasa zinafika.
Hiyo ni uongo.
Ah.
Hiyo ni uongo, sio kweli kabisa, sio kweli.
Lakini kuna watu niliwahi kuongea nao kule Afrika wakasema, lakini mi nisikia mtu anapofika Ulaya unakuta wamekufungia begi yote ya hera, wamekuandalia chakula, wamekupa gari mpya, yani nyumba mpya, kila kitu unapewa.
Eh. Yeah. Yaani gunia, begi. Yeah.
Wape ukweli kwanza.
Hiyo ni fikra na mara nyingi ni uongo ambao watu wako huku Ulaya wanadanganya watu wa Afrika.
Yes, hili ni kweli.
Mimi kipindi nilikuwa na Afrika, nilikuwa naishi bado Afrika.
Ndiyo.
Nilitoka kule niko na miradi tayari.
Eh.
Kwa hela ambazo ukutumikia.
Hujapata hata. Yeah.
Ehe.
Yaani mimi nilikuwa najua nikifika airport nitapokewa na mabegi ya pesa.
Eh.
Zile briefcase za pesa. Yaani nilikuwa nimetoka huko nimeandaa miradi nitafanya hiki na hiki baada ya kufika tu kwenye airport.
Yeah.
Lakini ni uongo. Unapokelewa, unapelekwa nyumbani, kama ni chakula mtaonana tena asubuhi. Hakuna pesa, hakuna nini.